Naam, tukitoka huko Amsterdam moja kwa moja tena tuelekee Dominican Republic ambapo timu ya taifa ya soka ya wanawake wasiozidi umri wa miaka 17 Junior Starlets ilifanya mazoezi yake ya mwisho katika uwanja wa VSTA Park Central kabla ya mechi yao ya pili ya kundi cha ya kufuzu kwa kombe la dunia dhidi ya Korea Kaskazini leo usiku katika Jamhuri ya Dominica. Kikosi hicho cha kocha Mildred Cheche kilishindwa mechi ya kwanza mabao 2-0 na Uingereza baada ya kuonesha mchezo ulioimarika. Starlets sasa ni lazima ama Junior Starlets sasa ni lazima iandikishe ushindi dhidi ya Korea Kaskazini ili kujirejeshea matumaini ya kufuzu kwa michuano ya robo fainali. Ushindi kwa Korea Kaskazini na Uingereza itakayomenyana na Mexico mjini Santiago utazisaidia timu hizo kufuzu kwa michuano ya robo fainali. Mechi za kundi D pia zinaendelea huku Brazil ikiwania ushindi wake wa pili, nayo Japan, Poland na Zambia ziwanie ushindi wao wa kwanza mjini Santo Domingo. Zambia itachuana na Poland, nayo Brazil ikabiliane na Japan.
Tulicheza and for real we gave our best. Najua haikuwa rahisi, but right now at least tumekuwa na hiyo experience. At least tumecheza na England juu haikuwa timu rahisi, and tunaenda kuface North Korea. Tunajua pia nayo si rahisi, but tunaenda kudeal nao jinsi tutakavyowezeshwa tu.
Tension kwa game ya kwanza of course kuna wale walikuwa nayo kidogo, lakini kwa game ya pili nao wamesha settle, washajua level ya competition ni gani, washajua opponent standards zenye wako, so ni kuendelea kujituma.